Huko baadaye. Waandishi, imetokea wapi?
Waandishi wanamiminika.
Tume ilikuwa ni moment namna gani wakati striker la wa ameshachomoa?
Kwanza nimelia.
Eh?
Yes, nimelia. Nimelia wakati goli la pili linaingia. Yes, lakini baadaye VAR ikakataa. Yes, nikajihisi kufa kufa. Yeah, kwa sababu nilikuwa najua kabisa hii ngoma sasa inakwenda kumalizika. Lakini haikupaswa kwa upande wetu leo. Tusubiri aidha mwakani Mwenyezi Mungu atatujalia neema, lakini Afrika imejua kwamba Simba ni nani. Simba ni timu ya aina gani. Hongera sana kwa kocha wetu Fadlu Davids. Amefika, unajua kila timu ikiingia kwenye, kila kocha anapewaga
Plan, mipango.
yes, mipango. Lakini nina 90% Fadlu Davids amezidi mipango ambayo amepewa na timu ya Simba. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina mashaka na kilichotokea. Tunaendelea kujifunza vingi sana kuhusiana na mpira wetu wa Afrika. Kwa hiyo binafsi nimepokea matokeo. Yeah, japokuwa kimaumivu, na katika tukio ambalo limenipa maumivu, sio goli kukataliwa. Tukio ambalo limenipa maumivu ni kadi nyekundu ya Kagoma. Imenidisappoint vibaya mno. Sana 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 sana. Kwa sababu faulu ilikuwa ni ya kawaida sana sana sana. Lakini ndio hivyo, ukisikia amecheza kwao na hajatunzwa basi ndio leo. Yes, lakini tumeonyesha Afrika ni kwa nini sisi ni Simba Sports.
Mfupi mwenzako leo katakata.
Joshua Mutale Buldo, wanasema mtu sio nyao. Asefa kafare kaingia kambani, katuinua wana Msimbazi na ndio nyota wa mchezo wa fainali ya leo. Hongera kwake. Uzuri Buda alikuwa anasikia Kiswahili. Kwa hiyo hata ambavyo alikuwa anamsema alikuwa anaelewa kwa nini anasema. Yes, leo ndio nyota wa mchezo. So leo tu hata tulivyokuwa Morocco, alivyoingia kipindi cha pili kuna namna mpira ulibadilika. Kwa hiyo kwangu ame deserve kuchukua mchezaji bora wa mechi ya fainali leo. Yeah.
Mmeshindwa kumheshimisha Mwinyi.
No, hatujashindwa, lakini mpira wa Afrika una mambo mengi sana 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 sana. All in all tunampongeza Rais Mwinyi, amekuwa na sisi Simba Sports bega kwa bega. Hongera pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu, amekuwa akitusupport. Hongera kwa kila mmoja ambaye amehakikisha kwamba mnyama amestahili kufika hapa ambapo amefika leo. Kwa hiyo binafsi hakuna mtu yeyote ambaye tunamdai leo. Na kuhusiana na swala la Ali Hassan Mwinyi, yeye mwenyewe ameona na ni mfuatiliaji wa mpira mzuri, kwa hiyo hatutakuongea sana. Yeah.
Kai, unaongeleaje kiwango cha goalkeeper Pinpin Musa Kamara na Ayubu Lakeli bado yupo?
Unataka kumjaji kama la leo rafiki yangu?
Na lile tukio lililotokea K, una maoni gani?
Nafikiri hakuna mtu ambaye anajua ambacho kimetokea, lakini naamini Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mwenye experience kubwa sana ya soka la Afrika na ndio mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana za klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho. Kwa hiyo binafsi nafikiri atamalizika tu. Ni matukio ambayo huwa yanatokea. Watu wako kwenye pressure, game ilikuwa ina pressure kubwa, kila mtu anataka kufanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha anapambania nembo ya Simba. Kwa hiyo kwangu alikuwa tukio la kustaajabisha, la kuogopesha, ni matukio ya kawaida kwenye mpira na ni matukio ambayo wala hayahitaji kuzungumzia sana. Nafikiri kuna vitu vingi vya kuzungumzia. Kumzungumzia ni refa, mnataka mkamwandike sana.
Refu kakupeni kadi nyekundu tatu.
Kwa maana kabisa. Haya bwana.